Naam, hii ni idhaa ya Kiswahili kutoka Kim Swahili, na mimi ni Joshua Justin, na taarifa yetu kuu ni karibu Afrika, karibu Tanzania, karibu Nyakanazi. Leo tunazungumza nini katika Amka Afrika? Wakati watu wengi barani Afrika wakiwa na tabia ya kudharau mawazo yao na kushindwa kuyasimamia vilivyo, jambo ambalo huwa linapelekea watu kushindwa kujiamini na kushindwa kuwa wabunifu. Kijana mmoja mjini Nyakanazi ameamua kukubali mawazo yake na kutengeneza baskeli, sijui ni pikipiki. Napenda kusema kwamba tupende kujiamini na kujikubali. Nguvu yako ni mawazo yako, mawazo yako ndiyo nguvu yako.